Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Huyu bwana ameandika maneno mazuri sana, anasema kuhusu maudhui ni kwamba kaifa namu tilka laila, vipi wamelala usiku ule. Anasema qad tataajab ghayat alajab, utastajabu, upewa ajabu, wayakadu alaql yadhhab, inafika hadi hata akili yako inaweza kutoweka ikaruka, walqalbu yaqif, na moyo kasita, wa anta tatasaal, na wewe kaa ukizingatia na kujiuliza nafsi yako, an haulai, kuhusu watu hao hawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walioishi naye. Kaifa namu tilka laila, wamelala vipi usiku ule? Kaifa nama Muadh ibn Jabal, kaifa nama Muadh ibn Jabal tilka laila, amelalaje siku hiyo Muadh ibn Jabal katika masahaba wakubwa na Ansari huyu. Indama qala lahu alhabib, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia, wallahi ya Muadh inni la uhibbuk, wallahi ya Muadh, hakika mimi ninakupenda. Hebu niambie mapenzi ya Mtume kwa kumtajia hasa mimi ninakupenda, atakuwa hali gani usiku ule, atalalaje huyu Muadh ibn Jabal, na baada hapo ataishi vipi? Kaifa nama Abdullah ibn Uwais, Abdullah ibn Uwais huyu katika masahaba. Kaifa nama Abdullah ibn Uwais tilka laila, usiku ule amelalaje? Indama a'tahu alhabib sallallahu alayhi wasallam asah, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipompa fimbo yake. Naam, indama a'tahu alhabib sallallahu alayhi wasallam asahu wa qala lah, alipompa bakora yake akamwambia, biha a'rifuka fil janna, chukua fimbo hii, kwa fimbo hiyo nitakutambua huko peponi, nitakujua katika ghasia ya watu wanaoshangilia wanaosherehekea na kuingia peponi. Kaifa nama Bilal ibn Rabah tilka laila, vipi amelala usiku huo Bilal ibn Rabah? Huyu Bilal ni katika watu waliokuwa wakiadhibishwa, katika watumwa walikuwa wakiadhibishwa mpaka akatolewa huru. Huyu mtu akawa muadhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, indama qala lahu alhabibu sallallahu alaihi wasallam inni asma'u dafan alayka fi janna. Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia, hakika mimi nasikia kwato zako za viatu vyako peponi, yani huku kubashiriwa pepo. Hebu niambie usiku ule atalalaje Bilal, na baada hapo ataendelea kulala vipi? Atakuwa katika raha gani mtu huyu? Kaifa namat Khadija tilka laila, vipi Bi Khadija radhiallahu anha, mke wa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ma qala laha alhabib sallallahu alaihi wasallam, baada alipomwambia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia inna Jibrila yuqri'uki salam, yuqri'uki min Allahi salam, inna Jibrila yuqri'uki min Allahi salam, hakika Jibril amekuja akikuletea salamu kutoka kwa Allah, salamu kutoka kwa Allah. Jibril ametumwa kumwambia Bibi Khadija. Kaifa namat Khadija tilka laila, amelalaje Khadija radhiallahu anha siku ile? Kaifa nama Abu Bakr lama tanazzal aminu alwahi Jibril ala khairi albariya wa qala lah inna Allaha yaqulu lak abligh sahibaka inni radin anhu fahal huwa radin anni. Vipi amelala Abu Bakar aliposhuka amini alwahi Jibril alayhi salam ala khairi bariya, alipomshukia mbora viumbe vyote sallallahu alaihi wasallam, waqala lahu, na kumwambia inna Allaha yaqulu lak, hakika Allah anakuambia Muhammad, abligh sahibaka, mfikishie ujumbe huu sahibu yako Abu Bakar, ya kwamba maneno haya ya Mwenyezi Mungu, inni radhin anhu, hakika mimi niko radhi naye Abu Bakar, fahal huwa radhin anni. Tazama swala hilo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, je, yuko radhi? Alilia sana Abu Bakar Siddiq kwamba maneno yale, furaha iliyoje alikuwa nayo, hata akasema wallahi inni la uminu makra Allah Walau kana ihda qadamaya fil janna, siamini mie tasarufat na uamuzi wa Allah wakati wote ule, hata ungelikuwa mguu wangu mmoja mshatangulia, basi Mwenyezi Mungu anaweza kantoa mpaka niwe nishafika peponi kwa ukamilifu. Basi alifurahi sana. Kaifa nama Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b sahabi amelala vipi tilka leila, usiku ule, baada ma qala lahu alhabib, baada alhabib sallallahu alayhi wasallam alipomwambia inna Allaha amarani an aqra alayka ba'dhan min alquran, hakika Allah ameniamrisha nikusomee baadhi ya Qur'an. Na fi riwaya kwamba Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikusomee lam yakun, sura lam yakun. Faqala Ubay, Allahu samani lak, hivyo Allah amenitaja hasa kwa jina hasa Ubay ibn Ka'b. Faqala lahu alhabib naam, akamwambia naam, ameniambia nikusomee. Fabaka wabaka wabaka, amelia na kulia na kulia. Watu wamelala vipi baada ya kusikia maneno hayo? Na kuna kisa cha Ka'b ibn Malik na wenzio wawili watatu hawa, kama ilivyokuja katika aya 118 sura Toba, wa ala thalathati alladhina khulifu, wale watatu wasiokwenda vitani, vita vya Tabuk, ghazwat al-usra. Hawa walikuwa wamekaa tu, si kwa sababu yote, kwa sababu watu wa imani sahihi kamili. Huyu Ka'b ibn Malik hajenda katika vita ya Badr tu, na hivi vya pili, na ndo kwanza kaoa, nasema nitawahi, nitajiunga karibu, nitakwenda mbio, nitawafikia, mpaka wakafika mbali, wakasema sasa siwezi kuwafikia tena. Waliporudi vitani na ushindi, wale kila mmoja anakwenda wanafiki kwenda kuomba udhuru, kutoa udhuru wao kwamba hawajaenda kwa sababu hivi na hivi, lakini Ka'b anamwambia, anaambia wallahi ya Rasulullah, nikikwambia uongo kama wengine naweza kuzua maneno ukanisadiki, lakini najua Allah atateremsha jawabu. Kwa hivyo nasema kweli, sina udhuru. Kakaa siku 50 mpaka kushuka toba yake, ameiona dunia mbaya kabisa. Wadhaqat alaihim al-ardhu bima rahabat, hatta ameona dhiki, jua uwasaa na ukubwa wa ardhi, basi ameona dhiki. Wako nje lakini wamekataza wasisemezwe, wameona kama wako jela na hali wako huru. Siku 50 mateso na mitihani kadha kadha imempata huyu Ka'b ibn Malik. Anaelezea siku alipokuja mtu na kumbashiria, abshir, imeshuka aya kupata toba, hebu niambie. Ile nguo aliyovaa kaigawa, naye hana nguo nyingine, kaenda kwa zima. Hebu niambie, mtu huyu anapoamba maneno kama haya anaishi vipi baadaye? Furaha gani? Allah Mwenyezi Mungu inshallah atutie nyoyoni mwetu, katika nyoyo zetu mambo ya kututamin na kututuliza na kutuelekeza.